Amesema mtu huyo aliyepatikana na virusi vya korona aliondoka Ohio nchini Marekani akaelekea Chicago na kuingia Uingereza kabla ya kutua Kenya. Imechukua siku 14 kutambuliwa kwa raia huyo wa Kenya ana virusi hivyo tangu afike Kenya kutoka Marekani. Waziri wa Afya amesema kuwa serikali imewatambua watu wote aliogusana nao na kwa sasa ametengwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
I want to inform you
Nataka kuwafahamisha kuwa Wizara ya Afya imethibitisha kisa cha kwanza cha virusi vya korona nchini Kenya.
has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Kufuatia kisa hicho, mikutano yote ya hadhara na kisiasa imepigwa marufuku. Mkutano wa hadhara wa BBI uliokuwa umepangiwa kufanyika Jumamosi hii mjini Nakuru hivyo hautokuwepo. Aidha, michezo yote ya kitaifa ya shule za msingi na upili imepigwa marufuku kutokana na kitisho cha kusambaa kwa virusi hivyo. Marufuku hiyo itatekelezwa kwa kipindi cha siku 30 zijazo. Hata hivyo, wanafunzi wataendelea kuelekea shuleni. Changamoto kubwa sasa ni usafiri wa umma ambao asilimia 70 ya Wakenya hutumia kwa shughuli zao za kila siku. Wilson Arwasa ni afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Na tungetaka kuwasihi Wakenya waendelee kufuata yale maagizo Wizara ya Afya imepeana, maagizo ambayo hayahitaji lolote: kuosha mikono, kuhakikisha kwamba sasa public gatherings hakuna na hiyo overcrowding hakuna, na hivyo tuta contain hiyo virus.
Wizara ya Afya imewataka Wakenya wenye kikohozi ama kuhisi joto kupita kiasi kusalia nyumbani, huku marufuku ikitolewa kwa watu wanaokwenda kuwatembelea wafungwa magerezani. Hayo yanaajiri siku moja baada ya kamati ya kushughulikia majanga ya dharura nchini Kenya kuwasilisha ripoti yake ya awali kuhusu virusi vya korona kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kamati hiyo imemwarifu Rais Kenyatta kwamba imeweka mipango ya kutosha ya kuchunguza na kuwakagua watu wote wanaoingia Kenya kwa kutumia usafiri wa aina mbalimbali. Kwa sasa Baraza la Usalama wa Taifa linafanya mkutano wa dharura kuhusu utayarifu na mwelekeo kuhusu virusi hivyo vya korona.